Wakizungumza katika kikao cha pamoja kati yao na mkurugenzi idara ya wanawake na watoto Bi Rahma Ali Khamis na mkurugenzi manispaa Hassan Abdi Serenge, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Mwanakwerekwe, wamesema biashara yoyote inataka mvuto na soko la Mikunguni bado liko chini kibiashara. Upande wa soko la Mwanakwerekwe wamesema kutokana na muda waliopangiwa sio mwafaka kwa biashara, hasa ikizingatiwa wakati wa alasiri kufanya biashara hiyo ndani, jambo ambalo litawakosesha wateja.
Nje. Walitoka nje wenye wao kutokana kwamba ndani ya soko hamna biashara.
Na halafu sasa na masharti yake ni mazito na ni magumu. Hata kama hukuja itabidi huo mlango uulipie, na ukitizama kipato chenyewe tunachokipata hakikidhi haja.
Gaike tena kaja kanigaia kilo kipolo, naongezea kilo. Kwa hivyo mtuhurumie na sisi watu wengine, watu wazima wakwenda Mikunguni kule, niondoke natoka kwa makwetu Makunduchi kuchukua samaki, nkisha nditwike nde nao Mikunguni.
Mkurugenzi manispaa Hassan Abdi Serenge kwa upande wake akawafahamisha wafanyabiashara hao kwamba serikali haina nia ya kuwakomoa wananchi bali ni kutengeneza mazingira bora.
Hakuna nchi unayoijua wewe duniani samaki anauzwa barabarani kama hivi tunavyofanya sisi. Na halmashauri ukiona inasema, sio maana yake kama ni halmashauri mkurugenzi ana interest zake au mkurugenzi wa manispaa ana mapenzi yake fulani kwa ajili yako wewe. Hapana, ni utaratibu wa serikali ambao unaanzia serikali kuu.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya wanawake na watoto Bi Rahma Ali Khamis amewataka wafanyabiashara hao wa samaki kutokiuka sheria na taratibu zilizopangwa na kuzitumia fursa walizopewa ili kujiendeleza kiuchumi.
Dhamira ya serikali na halmashauri ni kuwainua kina mama kiuchumi na kuwatafutia maendeleo, lakini wao wanakiuka utaratibu na sheria wa halmashauri.
Nikiripoti Sharifa Maulidi.